Kwa kurudi Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Chadema, nimeona kuna kazi kubwa anayoifanya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Kihenzile. Kazi nimeiona. Hapo vipi kwa Kihenzile? Hapo vipi kwa Kihenzile, kwa mbunge wetu? Hapo vipi kwa Rais Samia? Hapo vipi kwa diwani wa kata ya Kiyowela? Hapo nawashukuru sana wananchi wa kata ya Kiyowela pamoja na mgeni rasmi Asas, nashukuru sana.
CCM oye! Asante sana. Kata hii ni kata ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 walisema kata hii ndio kata iliyoongoza nchini kwa kutoa kura za Chama cha Mapinduzi. Leo mmedhihirisha ukweli huo, maana kukaa juani muda wote huu na kuvumilia jua hili, hiyo yote ni kwa ajili ya mapenzi ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Pia wakati wanaamua kuleta maadhimisho ya uzinduzi kwenye kata hii, kwamba wananchi wa kata hii wana mapenzi makubwa sana ya Chama cha Mapinduzi. Kuna kiongozi mmoja akaniambia Ingingu, chama hii kata hii yote CCM. Akaniambia hata hii miti yote CCM, mashamba ya chai yote CCM, mifugo yote CCM. Wanasema hata mifugo ingekuwa inapiga kura ingepigia CCM. Hongereni sana. Kutokana na hilo, kwa kuongoza kwenu kuipa Chama cha Mapinduzi kura, tukasema ofisi kata hii inastahili kuwa ya kwanza katika mkoa wa Iringa kupata ofisi. Haiwezekani watu walioitukuza Chama cha Mapinduzi, walioheshimisha Chama cha Mapinduzi, na wao wasipewe heshima. Tukakuta heshima ya kwanza kabisa kwa kata hii kupata ofisi nzuri kwa ajili ya shughuli za chama. Tumepewa taarifa pamefika pazuri, na ahadi yangu ilikuwa sio kufikia hapa. Na waahidi ndugu viongozi kwamba niliahidi kuikamilisha ofisi hii mpaka mwisho. Nilishatoa ahadi hii, ningeomba uongozi wa wilaya kwa kushirikiana na uongozi wa kata wafanyike kila juhudi ofisi hii ya kata ikamilike.
Nimesikia wenzetu wamefungua mikutano yao ya hadhara, hotuba zao zote zinamsifia mama, hotuba zao zote zinamsifia mama. Maana yake wasilete gharama kwenye nchi. 2025 wasiweke mgombea, kwa vile mama anaupiga mwingi. Pigeni makofi kama mnaunga mkono hilo. Baada ya kuhangaika uchaguzi wa rais, gharama zile zikafanye shughuli zingine, wagombanie madiwani na wabunge, kwa sababu rais hata wao wamemkubali. Kama watapinga maneno yao, teknolojia huwa haiongopi, tumesha rekodi kwamba mama anaupiga. Kwa hiyo mimi nategemea 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan CCM. Wapinzani watasema sisi tunagombea tu ubunge, tutawaruhusu huko waje wapambane, lakini kwenye kiti cha urais tusihangaike na gharama kubwa bila sababu yoyote jamani.
Samia alivyosema na kuruhusu vyama vya upinzani vifanye kampeni, vianze mikutano. Kwa hiyo leo ni mwaka 2023, 24 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo inatupasa sasa hivi tujitahidi kufanya mikutano, sio tusubiri wenzetu watutangulie halafu sisi tuwe watu wa kujibu maswali. Tunatakiwa tuwaonyeshe tulichokifanya Ili wao waendelee kukosa maneno ya kuongea, mwisho wake waendelee kutuunga mikono. Na hayo tukiyasema, naamini hawatasimamisha viongozi wagombea wote kuanzia chini. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuitikie wito wa kufanya mikutano kwa mara kwa mara na kueleza kazi nzuri zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi ili kila mtu ajue, kwa sababu tukikaa kimya watu watajua kama hatukusema, kwa sababu biashara siku zote ni matangazo. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tutangaze.
Kama tunataka tuendelee kukua kiuchumi, tuseme Samia tena, tuseme Samia. Mimi kama mchumi wa biashara za kimataifa na ndani, uchumi wetu pamoja na ukweli kwamba uchumi wa dunia umeteteleka, uchumi wa dunia unashuka na utaendelea kushuka kwa sababu mbalimbali, lakini uchumi wa Tanzania umekuwa projected na taasisi kubwa duniani ikiwemo Benki ya Dunia kwamba tu sio utaimarika, lakini utaendelea kukua. Nani kama Samia?